Uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Sikia wenye viti, nimewasimamisha nyinyi, nyinyi ndiyo taa ya kila mtaa. Nendeni mkachakate vizuri, pasiwe na makundi, pasiwe na mivutano, mkajali CCM kuliko mtu. CCM oye! CCM ni kubwa kuliko sisi wote hapa. Huko kama kuna mtu anajiinua ni mkubwa kuliko CCM, mimi ndiyo mlezi wa kata hii, tutashughulika naye. Naongea haya namaanisha lazima tukilinde chama kwa gharama. Chama kwanza kuliko mtu. Hakuna maarufu ndani ya CCM. CCM ndio maarufu. CCM oye! Choko choko huko kazi mkazisimamie, pasiwe nani hafai nani anafaa, nani hafai nani anafaa, mkagawa makundi. Nendeni mkawajumuishe wote wanaotia nia, wanaokuja, wale wamoja na aliyokuwepo, tuimbe lugha moja, tukachakate, tuchukue mmoja atakayetuvusha. CCM oye! Tutembee vifua mbele. Nongwa inaanzia kwetu huku chumbani, linatoka nje. Yaani kuna mtu kuisemea CCM akikuta wanainaga CCM yeye ndo anayojificha. Ukiangalia kaka zangu wale wakina Mwakajoka wamepoteana, kile chama kimekufa. Niwaonye kuanzia leo, wenye makando kando, wenye makundi wayaweke mfukoni. Hakuna mtu yeyote maarufu zaidi ya CCM. Ukiwa mrefu au ukiwa mkubwa zaidi ya CCM tutaukata mapembe. Mapembe oye! Tuache kasumba ya watu huko. Kabla wenye viti wapo, kuna watu wanasema mimi ndiye. Mkiliona jina linapita na kuvuruga mwenyekiti aliyo madarakani, nipeni jina hilo. Na hatukatazi mtu kugombea. Kugombea ni haki yako kwa utaratibu, si ndio jamani, eh? Ndio. Kwa utaratibu. Kwenye mchakato wa uchaguzi urasimu hatutaki. Tukikuta we katibu tawi au mwenyekiti wa tawi una mtu mfukoni, ile nafasi haitoshi. Tukikuta viongozi wa kata wanabeba watu mfukoni, watakuwa hawatoshi. Umenielewa eh? Tunataka kila mgombea ajibebe yeye. Uzuri CCM na wananchi wengi na wanachama wengi. Wale wenzetu tulizoea kuwapa kura za kupasuka chama ndani, sasa hivi hatupasuki, mwambie tumeshtuka. Hatutawapa madaraka tena kwenye mji huu, na hatuna mpango kuacha kata, jimbo, mtaa. Tutashinda. Na waambieni wananchi ambao hawajafika na wasio na vyama wakiunge Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kazi inayofanyika ni kubwa kuwatumikia. Sisi Tanzania ni mfano wa kuigwa, ni chama cha kuigwa chenye demokrasia kinachofanya kazi kwa uwazi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.